Mimi nataka niseme hivi kuhusu ndugu zetu bishops na Wakenya Wakristo na Waislamu. Hakuna siku sisi kama viongozi tumayeenda kanisani na tukasema tuko na pesa ya kudonate ama tumajipeleka kwa harambee. Mimi ni Mkristo, nililelewa kanisani kuanzia hata Sunday school, na nimejua kuanzia nikiwa mdogo ya kwamba kanisa haina kiti yoyote, haina namna yoyote. Kanisani ni waumini, mimi, wewe na mwingine, tunachanga, tunatoa fungu la 10 tujenge kanisa. Lakini nashangaa sasa imefika kiwango tumeanza kugombana na kupigana kelele mambo ya kanisani. Kwanza nataka niseme hivi, sisi tunaamini kwa Mwenyezi Mungu na tunaamini tutaenda mbinguni siku moja, na tunaamini ya kwamba tuliambiwa tumeenda kutengenezewa makao. Lakini pia mimi na wewe jua ya kwamba Ukristo ni wewe mwenyewe. So mimi nikiwa mwanasiasa kama kiongozi, wewe ukiwa bishop, ukiwa pastor, ukiwa father, sisi wote ni binadamu. Na wewe uko na makosa kama bishop, hata kwa familia yako, hata kwa kanisa. Mimi niko na makosa kama kiongozi. Kila mtu hapa ako na mambo yenye lazima atakosea mahali. Na ndio mimi nataka niombe siku ya leo, mwananchi ule mwenye ana abudu katika kanisa lolote lile ama msikiti lolote lile, ni wao ndio huo wanachanga, na wao ndio wanatuita wanasema tusaidie jameni, tuchange kanisani ili tuombe ama tuabudu mahali safi, mahali ya heshima, mahali yenye Mungu pia atafurahi tukiwa tunaabudu mahali safi, mahali kuna heshima. So nataka niombe ndugu zangu bishops, naona mmekasirika na sisi mpaka wanasema mnataka kurudisha pesa yenye tumetoa kanisani. Nataka niwaombe msamaha kwa sababu labda sisi tunawakosea saa zingine, tunaenda direct kanisa pale chini, na kumbe labda ulikuwa unataka upitiwe ndio tufike pale, ama sielewi ni nini, kwa sababu wale pastors na fathers wale pale chini na waumini wa kanisa, labda unapata ni watu wanachanga mpaka wengine hata wanatoroka kanisani because wanaambiwa kila wiki changa. So nashangaa sana wewe mwenye huko hapa juu unapinga kazi inafanyika pale chini. So tunaomba msamaha kama tumewakosea, lakini fungu la 10 lazima tutoe, kanisa lazima twende na tutaendelea. Hiyo nataka niombe kabisa bishops, mtusamee kama tumewakosea kwenda pale chini bila nyinyi, ama kama kuna kitu kingine hapa mtuambie, kwa sababu nyinyi ndio mnafaa kutuelekeza, sio nyinyi kupasua inji, ama sio nyinyi. Niliona wengine wanasema hata watataka kuitisha maandamano. Nataka niwaombe asubuhi ya leo ya kwamba kila mtu ajiandikishe ama ajisajili na SHA, kwa sababu SHA itaenda kutusaidia. Na mimi kama mkarabati mkuu nataka niombe ndugu zangu wa Kenya, haswa wale wa kiwango ya katikati, kiwango ya chini, mtu asiwadanganye. Mimi kama mkarabati nimekalia na nimefuatilia mambo na SHA. Nimefuatilia na kukalia kwa sababu mimi ninaamini kwa upande yangu. Ninafanya harambee kila wiki ya wagonjwa. Ninafanya harambee kila wiki ya familia wenye wameshindwa kuzika mtu wao kwa sababu ya bill, kwa sababu ya uwezo hawana, kwa sababu pia ya ile kutokuelewa. Ndugu zangu, SHA ilibadilishwa kwa sababu ndio ikuje kuanzia chini kwenda juu, ama juu kwenda chini. Na ninaomba wenzangu, ndugu zangu wenye wanajiweza pia, ikiwezekana, kama wewe ni mtu uko na uwezo na wewe ni mwanabiashara, tafadhali saidia familia yako, tupigane na haya magonjwa. Mimi na support SHA 100% kwa sababu harambee tunayofanya kila siku, ikifika wakati SHA itakuwa inalipia kila mtu, tutakuwa tumeweka gharama ya harambee kando. Kama vile Kibaki alikuja na mambo ya CDF, tukaweka shida ya kuuliza wazazi pesa ya kujenga shule ikawekwa kando. Tutakuwa tumepiga hatua kama Wakenya. Na ndugu zangu wa Kenya, nataka niwaombe pia, mimi na wengine tuko na mshahara ya kiwango ya juu, tuweze kujisajili pia ili tubebe wengi wetu mgongoni mwetu, tuende mbele zote. Nimeona ndugu zangu wakipiga kelele kuhusu SHA. Wao ni watu wanaweza kwenda Nairobi Hospital, wanaweza kwenda Karen Hospital, wanaweza kwenda hospitali zote za juu yenye mimi naweza enda na mwingine na mwingine. Na that's why wanataka kumislead watu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, by February SHA itakuwa imechongeka kabisa. Saa hii tuko about around 80-85%. Na nawaomba wale wa kumislead watu, msiwasikize hao watu wa kumislead wananchi. Sisi zote turegister SHA, tufanye bidii, kila mtu akuwe na kadi yake ya SHA. Tafadhali msidanganywe na bwenyenye wenye waelewi harambee ni nini. Hawaitwi harambee, hawajui mwananchi wa kawaida kule chini anapitia nini. Na waomba ndugu zangu, kila mtu asubuhi ya leo, kuanzia leo turegister SHA. Dola ilikuwa 160. Sasa hii dola ni 127. Bei ya unga ilikuwa 250. Sasa hii ni 100. Najaribu kuuliza ndugu zetu wenye wanatukashifu, wenye wameamua kuwa opposition, bishops, ndugu zangu, si mkiongea yale mabaya na yale mnaona ni mabaya, muongee pia yale mazuri. Number 3, housing project tulikuwa na 8,000 ilikuwa inaendelea. Chini ya mwaka mbili tuko 124,000 inaendelea saa hii. Number 4, bei ya mafuta ilikuwa imefika 218, saa hii ni 180. Bei ya sukari ilikuwa imefika 250, saa hii ni 110. Bei ya fertilizer ilikuwa 6,500, saa hii ni 2,500. That's why bei ya gharama ya chakula imekuja chini. Kenya Power ilikuwa imeanza ku make losses. Unasikia saa hii wanapeana dividends. Same na KenGen. Kenya Airways ilikuwa inaleta hasara kubwa sana. Sasa hivi wamepata profit mpaka wanasema hata wanataka kununua ndege zingine. So mkiongea yale mabaya, jaribu pia kupatia credit Dr. William Ruto kwa kazi yake. Hatumtetei kwa sababu ni rafiki ama hatumtetei kwa sababu tunajuana. Tafadhali penye pia kuna credit, mweke credit. Semeni fanya kashifu wa yale inafaa kukashifiwa, lakini pia mpatie credit kwa penye anafaa kupewa credit. Kitu mimi najua na hii nitasema wazi, ni cash flow ndio kuna shida, pending bills ndio kuna shida, lakini tumemanage deni, tumemanage hizo vitu zingine zote. Hata hiyo tunaenda kufanya management by next year tutakuwa stable kabisa. So wale wanapenda kusifu shetani, shetani ashindwe. Hii nchi lazima ibadilike na lazima tuambiane ukweli.